Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Wanapita wanakusanya kodi hapa, wanapita wanakusanya ushuru, hawajali mnaishi vipi, hawajali mna huduma zipi. Na ninaamini hapa kuna choo, hata kwenda kujisaidia lazima ulipie uende ukajisaidie kwenye choo cha hapa. Lakini wanachukua ushuru, hawajali. Wanakusanya kodi, hawajali. Wanapita, kazi yao wao ni kujaza mifuko yao bila kujali biashara, mazingira ya biashara mnayoyafanya. Haya hayaji kwa bahati mbaya, yanakuja kwa sababu wanajua tangu dunia imeumbwa Makambako nyie na CCM, CCM na nyie kama ndoa Kikatoliki, hamna shida nyie. Wao wanajua kwamba chochote watakachowafanyia hamuwaachi. Ndio maana leo zimejaa changamoto. Wanajua hamuwezi kugeuza kwa CCM kwa sababu nyie mmeshaamua kuwa na ndoa ya Kikatoliki na wao, haitenguki hiyo mpaka mmoja afe. Na CCM haitokufa kwa sababu wanaendelea kuzaliana, na nyinyi hamtokufa kwa sababu mnaendelea kuzaliana. Kwa hiyo shida zenu zitaendelea mpaka pale mtakapoamua kwamba sasa sisi na Chama cha Mapinduzi basi. Na nataka niwaambie, msipoiondoa CCM haitowanyenyekea, lakini iondoeni CCM hapa muone watakavyorudi kwa unyenyekevu na kuwapigia magoti, kwa sababu watajua kumbe akili zimewarejea, mnaweza mkawakataa. Nawaambia kabisa, na hasa vijana wenzangu mnaofanya biashara hapa, mama zangu mnaofanya biashara hapa, haya maisha haya leo CCM inatufikisha mahala tunaona shida ni sehemu ya maisha yetu, manyanyaso ni sehemu ya maisha yetu. Mazingira gani haya? Leo mkoa wa Njombe mnasifika Afrika Mashariki kwa zao la parachichi na mbao, mnasikika. Lakini tuambieni shida mnazokumbana nazo kwenye parachichi ambalo mnatoka jasho nyinyi wenyewe. Kila kilomita 2-3 geti, kilomita 2-3 geti, ushuru, ushuru, tozo, tozo. Mtatajirika lini? Hawajali mnabakiwa na shilingi ngapi, wao wanajali wanaingiza shilingi ngapi. Kila kijiji kinataka ushuru, kila kata inataka ushuru, kila mtu barabarani geti anataka ushuru. Huyo mkulima lini atatajirika? Lini? Ndio maana mnalima na kulima miaka nenda miaka rudi, hakuna maendeleo ya maana mnaojipatia. Ni kwa sababu ya sisi, sio bahati mbaya. Na wala usije ukakaa ukafikiri kila atakayekuja kukalia kiti cha urais au kiti cha ubunge kwamba akili zake ni kama zao. Hapana. Mimi nimekuwa nawaambia vijana wenzangu, nchi hii inahitaji mabadiliko ya fikra. Hatuhitaji mabadiliko ya uchumi tu. Hatuwezi kufikia mabadiliko ya uchumi kama hatujaanza na mabadiliko ya fikra. CCM fikra zao bado zinaamini katika ujamaa na kujitegemea. Fikra zao bado zinaamini mdhibiti mraia, mdhibiti mkulima, mdhibiti mfanyabiashara, mdhibiti mtumishi awe mnyonge ili aweze kuwatawala. Ndio fikra zao, fikra zilizopitwa na wakati. Hizo sio fikra zangu Masela, mimi nawaambia ni fikra za kishamba hizo, ni fikra za kishamba. Wamejawa na hofu hata ya kuwaacha watu wajipatie maendeleo yao. CCM imejaa hofu hata ya kumwacha mkulima apate atajirike, mfanya biashara apate atajirike. Wana hofu kubwa sana Chama cha Mapinduzi. Ndio maana leo mfanya biashara mlimbikizie kodi, mlimbikizie ushuru, msababishe matatizo, mfanye asiwe na amani, mfanye asiwe na furaha, mfanye biashara yake iwepo iwepo tu, impatie mboga tu na moja moto moja baridi jioni, lakini sio kumkomboa kuwa tajiri. Ni makusudi. Hiyo ndio mitazamo yao. Ninawaomba sana, nawaomba sana. Mimi nimewaambia sera zangu za kiuchumi zinalenga mambo makubwa mawili, na ndio kizazi chetu sasa hivi. Kizazi chetu sasa hivi hatutafuti machawa. Kizazi chetu cha sasa hivi hatutafuti mambo sijui uhuru, ukombozi, hatutafuti ukombozi. Kizazi chetu cha sasa hivi kinatafuta mali, kinatafuta utajiri, kinajihangaisha ili kiweze kuendelea. Ndio kizazi chetu sasa hivi. Kizazi chetu hiki tukiruhusu kuendelea kuishi kama walivyoishi wao kijamaa, kwamba utajiri ni dhambi.
Mimi nawaambia dunia inaendelea kutupita. Leo mnaona hapa, yeye ni mashahidi. Vijana wangapi wa Kenya wanakuja kununua parachichi zenu hapa? Wangapi? Wangapi? Kuna vijana wangapi wa Kitanzania wanaokwenda kununua bidhaa Kenya? Ni wangapi? Kenya inawajenga vijana wake kwenye ujasiri, inawajenga vijana wake kwenye kunusa fursa za watu waliolegea legea, wanakwenda wanazichukua wanazipeleka Kenya. Parachichi yenu inanunuliwa inapelekwa Kenya. Kenya haiendi kuwekwa makumbusho, inapelekwa kiwandani. Maana ya kupeleka parachichi Kenya kiwandani ni kulinda ajira za vijana wa Kenya, ni kulinda vipato vya vijana wa Kenya. Nyingine inabakia, parachichi nyingine zinabakia, wanazisafisha, wanaziweka kwenye maboksi vizuri, wanazipeleka Ulaya kuuzwa. Parachichi iko Ulaya, inaonekana imetoka Kenya, Kenya inajitangaza, kumbe ni parachichi ya Njombe hapa. Sisi tumekaa yena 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 yena, CCM nambari 1. Maisha yanazidi kuwa magumu, wenzetu wa Kenya wanajanjaruka. Nawaambia parachichi haiendi kupigwa picha, inapelekwa viwandani. Nionyeshe kiwanda kimoja leo cha Tanzania, na wala hakuna kuwa na shida ya bei, wala msidanganyike kwa eti tukijenga kiwanda Makambako bei itashuka, au kikijengwa kiwanda Iringa mjini bei itashuka, au tukiamua tukakijenga Morogoro bei itashuka. Hapana, bei ya parachichi itabakia kuwa pale pale, tena itaongezeka bei, kwa sababu kiwanda kitahitaji rasilimali malighafi ya uzalishaji, na hawana ujanja, watarudi kununua parachichi na itanunuliwa kwa bei nzuri. Lakini zaidi ya yote, hicho kiwanda kitazalisha ajira za vijana wa Kitanzania. Hicho kiwanda kitawasaidia vijana wa Kitanzania kuachana na umasikini. Hivyo ndio uchumi unavyojengwa duniani, vijana wenzangu. Hakuna taifa linalokwenda kununua utajiri wa watu wake, kwamba kuna soko leo, wewe ukiwa na pesa, rais ukiwa na pesa unakwenda unanunulia watu wako utajiri. Hapana, wala hapana soko duniani la kwenda kuwanunulia maendeleo watu wako. Hapana. Utajiri wa wananchi wa taifa lolote, maendeleo ya watu wa taifa lolote yanatokana na umakini na umahiri wa serikali iliyoko madarakani kutumia rasilimali na fursa zilizopo kubadili maisha ya watu. Basi hakuna miujiza duniani, haipo. Leo Mungu alivyotupa kilimo cha parachichi, tungekuwa na chama kinachotawala makini, kingeongeza umahiri katika kuhakikisha parachichi hili linamsaidia kijana wa Njombe, kijana wa Tanzania. Tungekuwa na chama mahiri chenye uwezo na uthubutu na dhamira kusaidia watu, tusingefanya biashara kwenye mazingira haya. Haiwezekani. Hii biashara gani tunafanya hapa? Tunafanya biashara gani? Ninawaomba sana ndugu zangu wa Makambako, nawaomba sana mniamini. Narudia tena, mimi sio wa kizazi cha ujamaa na kujitegemea. Mimi ni wa kizazi cha leo. Uchumi wa nchi yetu unapaswa ufikiriwe na kupangwa kwenye fikra za leo. Tukiendelea kuamini fikra za kizamani, tutachoka sana, tutasubiri sana. Vijana wenzangu, ninawaambia, kama mnadhani ajira zinazaliwa kama watoto, mtasubiri sana. Kama mnadhani ajira zinazaliwa kama parachichi, mtasubiri sana. Ajira ni umahiri wa walio madarakani kuzitengeneza ajira. Marekani wanatengeneza ajira za watu wake, Kenya inatengeneza ajira za watu wake, Uganda inatengeneza ajira za watu wake, Afrika Kusini inatengeneza ajira za watu wake. Msitegemee mkafikiri ajira zinatoka mbinguni. Ajira hazitoki mbinguni. Lete mbao, kuwa na viwanda vya kutosha vya kuzalisha bidhaa za mbao, nenda kauze duniani, tengeneza ajira, tengeneza utajiri wa watu wako. Lima parachichi, peleka kiwandani, tengeneza ajira kwa watu wako, ondoa umasikini kwa watu wako. Na Mtwara alijenga kiwanda cha korosho. Alimaanisha nini? CCM wa Mwalimu Nyerere ya miaka hiyo ilikuwa ina maono. Niambie, CCM ya sasa hivi viwanda vinavyojenga ni vipi? Nionyeshe viwanda alivyojenga Mwalimu Nyerere akiwa kijana mdogo mwenye umri wa miaka 39, akawa na maono, akakalia kiti cha Ikulu, akili zikachaji, akaondoa tatizo la ajira kwa vijana wa Kitanganyika wa miaka hiyo. CCM ya leo imeshindwa. Kwa hiyo kama Nyerere ameweza akiwa na umri mdogo, anatuthibitishia kabisa Ikulu tunahitaji vijana ambao akili zinachaji, sio umri wa kustaafu.
Akili Nyerere aliweza, na alikuwa na miaka 39. Nyerere alijenga viwanja nchi nzima hii. Nyerere ndio alijenga reli yenu inayopita hapo inakwenda Zambia. Ni wakati wa Nyerere. Aliona mbali. Nyerere alijenga mashule makubwa yenye majina nchi hii. Sijui Tosamaganga, sijui Kolila, sijui Umbwe, sijui Galanosi, Nyerere. Nyerere alijenga Muhimbili. Nyerere akajenga Bugando. Nyerere akajenga viwanja vya ndege akiwa na umri mdogo. Na ndio maana umri uliposogea akasema dunia inanitupa mkono na acha. Sasa siku hizi imekuwa fashion. Ukishakustaafu huko ndio uje ugombee urais. Hapana bana. Hebu tuachieni bana. Tuachieni vijana kama Nyerere alivyofanya. Imedhihirisha na imethibitisha pasipo na shaka kwamba umri mdogo Ikulu, akili zinachaji, unaleta maendeleo, si ndio? Tumeelewana?
Day2 News.
We enlighten the dark side.